Kitabu cha Wafalme, tufungue kitabu cha Wafalme, Wafalme wa Pili, kitabu cha Wafalme wa Pili sura ile ya 4, sura ile ya 4, sura ile ya 4 mstari wa 18, neno linasema hivi: jina la Bwana libarikiwe. Kichwa cha ujumbe, uchache wa watumishi kwasababisha watu kutembeza misiba njiani. Uchache wa watumishi kwasababisha watu kutembeza misiba njiani. Kisa hiki ni kisa kilichotokea duniani. Ni kisa kilichotokea duniani zamani za Elisha, aliyerithi kazi yake mikononi mwa Eliya Mtishbi. Elisha mtenda miujiza aliyelala na miujiza mpaka mifupa yake ilipokuwa imezikwa, walipoweka kwa bahati mbaya marehemu mmoja, ilimfufua ile mifupa, marehemu akarudi akawa hai. Kwa hiyo wapendwa wangu, sikilizeni niwaambie, sema amina. Duniani watu hatufati nominations, hatufati madhehebu, tunafuata watumishi waliotumwa na Bwana. Na hao mkiwathibitisha kwamba ni watumishi wafuateni. Sema amina. Haleluya. Sikia, zamani za Eliya Mtishbi, Elisha, watu walikuwa na tabu hizi hizi mnazoziona, na kama Bwana asingelituruzukia leo atuletee roho ya Eliya, roho ya Elisha, tusingelipona. Sema amina. Na kwa bahati mbaya mimi niliwaambiaga kila siku, mimi asili yangu Muhehe. Mimi sikuingia dini kama ngoma ya chenyeji. Nilithibitisha kwamba Yesu ni yeye ananituma au la. Niliposikia ni yeye, nimeingia kichwa na miguu na mtumikia aliyepo mbinguni. Tungelikuwa watu wa kujitangaza kama matapeli, leo tungekuwa tunatembelea ndege. Ningekuwa natumia ndege ya kwangu kwa ujambazi huo wa mtu atoe gari, atoe na nyumba kwa ajili ya mradi wa Yesu Kristo aliyoagiza, nimepewa bure, toeni bure. Utapeli ulioje! Mungu hakuzuia shukrani, na shukrani haina kiwango. Na Yesu aliposema wale alipowaponya wakoma, akasema nyie, kwani hamkupona 10? Kwa nini narudi mmoja kushukuru? Lakini hakuwadai kwa mabavu. Ushukuru si shukuru, sisi tunalipa kwa Baba. Sema amina. Shagi Tomaso, wewe ukapata habari ya mtu aliyefufuliwa, maziko yake na wajomba zake wapo Ikwete Makambako, wakatangaza maziko ya Flora Kibiki, nikayagomea. Wakasema mchungaji amekataa kuzika mtu. Wakasema mchungaji aenda gani? Anasema alipofika amemwambia mke, siku ya kuzikwa kwa hatuziki vijana kama ninyi, mnakwenda mbinguni kufanya nini? Biblia inasema mtalala katika Bwana. Wanaolala maana yake waliochoka kazi, wenye umri mkubwa. Sema amina. Sasa wengi tunawazika wazima, kama yule mtoto yule wa form 6 nitamzika, amekosa nini? Anakwenda kufanya nini? Ametumika na Mungu. Hajawaleta watu duniani kwa hasara, amewaleta kwa kazi yake maalum. Isipokuwa hamjatambua Watanzania ya kwamba Mungu aliagiza aina tatu za vifo. Anajua aina tatu za Siku kile sina debate, kile sina mjadala, lakini kipo mnachouawa kuuawa, halafu na wale wanaojiua. Kujiua ni huku kule kuambatana na dhambi, na dhambi unajua ikishazaa, ikishachukua mimba inazaa mauti. Sasa wewe, Mungu hana hatia, unaichezea dhambi kufa na utakufa, kwa sababu mwenye mauti, mwenye dhambi ndiyo baba wa mauti. Sasa sisi tumemwandama Yesu Kristo, Bwana wa uzima, kifua chake kinamwagika uzima, ukimgusa tusema amina. Unajua Yesu anasema damu yake na ile identity yake, ile huruka yake